Ili ufanikiwe kwenye biashara lazima uelewe saikolojia ya wateja. Kama ndo kwa mara ya kwanza unasikia neno saikolojia ya wateja, lazima uelewe wateja wanawaza nini wanapotaka kununua kitu. Lazima uelewe wateja wanapenda nini na wateja wanachukia nini, ili uweze kujua ni namna gani unaweza ukawashawishi wakaweza kununua kwako na sio sehemu nyingine. Moja kati ya saikolojia ya wateja ni kwamba lazima ujue tabia mbalimbali za wateja ili kusaidia kujua ni kwa namna gani unaweza ukawashawishi waweze kununua kwako. Katika siku ya leo katika YouTube channel yangu ninaenda kukuambia tabia kubwa mbili za wateja. Ukizielewa tabia hizi itakusaidia kujua ni kwa jinsi gani unaweza ukadili na wateja, kuwauzia, kuongeza mahusiano nao na kadhalika kadhalika. Karibu sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel yangu, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara. Kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukuelekeza tabia kubwa mbili za wateja. Unapaswa kuzielewa tabia hizi ili kusudi uweze kuongeza mahusiano yako na wateja na hata waweze kununua kwako na sio kwa washindani wako. Tabia ya kwanza ya wateja ambayo ndio tabia kubwa sana, wateja wana tabia ya kulinganisha. Wateja kabla hawajafanya maamuzi ya kununua sehemu fulani au kwa mtu fulani, huwa wanalinganisha vitu kama vinne hivi. Kitu cha kwanza wateja wanalinganisha kwanza bei. Kabla hawajanunua kwako simu wanakulinganisha na wauza simu wengine. Kabla hawajaja kununua kwako walinyama wanakulinganisha na wauza walinyama wengine wanauza shilingi ngapi. Kabla hawajaja kununua kwako kitu chochote kile, inawezekana ni vyombo, inaweza ikawa ni kamera, inawezekana unauza magari, wanakulinganisha. Wanaangalia hivi Juma anauza simu shilingi ngapi, iPhone 12. Hivi Alex anauza iPhone 12 shilingi ngapi? Wakigundua Alex anauza iPhone 12 kwa milioni 2, wewe unauza iPhone 12 kwa milioni 2 na laki 2, wanaenda kwa mpinzani wako. Sisi tumeelewana? Kwa kitu cha kwanza ambacho wateja wanakilinganisha sana, wanalinganisha bei, kwa sababu wateja wanathamini sana bei wanapofanya maamuzi ya kununua. Na hii ni kwa sababu sehemu kubwa wateja walioko Afrika ni wateja wanaodondokea kwenye aina ya wateja wanaitwa cheap au discount customer, wateja wa bei che. Hao ni wateja ambao wanafanya maamuzi ya kununua kwa kuangalia bei ndogo. Wakiona wewe una bei ndogo wananunua. Wakati mwingine hawajali sana ubora, wao wanachojali ni bei ndogo, unaweza kuwapunguzia bei. Sisi tumeelewana eh? Na ndio maana bidhaa nyingi za China zimefanikiwa zaidi Afrika kwa sababu Wachina wanatengeneza vitu vya bei ndogo japokuwa havina ubora. Kwa nini? Kwa sababu wateja wanathamini bei. Hawataki kununua vitu kwa bei kubwa kwa sababu purchasing power yao ni ndogo, hawana pesa, hawana kipato kikubwa. Sisi tumeelewana hapa. Na ndio maana watu wengi tunaoona wanatumia simu, wanatumia zile simu za bei ndogo. Hawezi kukuta watu wengi wa Tanzania wanatumia simu kama iPhone, sisi tumeelewana eh? Au Samsung. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya kwanza, wanalinganisha bei. Kwa hiyo ili ufanikiwe kuwapata wateja wengi lazima uuze kwa bei ya chini kuliko washindani wako, ili wateja watakapokulinganisha waone kwamba Victor anauza simu kwa bei ndogo, Victor maana Amina anauza chakula kwa bei ndogo, au labda Frenki anauza nguo kwa bei ndogo. Na ndio maana kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa sana ambaye amefanikiwa kwenye kuuza nguo kwa sababu ya jina lake linaendana na nini, na kuna bei ndogo. Sisi tumeelewana eh? Kwa watu wanavutiwa sana na bei. Kwa kitu cha kwanza ambacho wateja wanalinganisha ni wanalinganisha bei. Kitu cha pili ambacho wateja wanalinganisha ubora. Ubora ni kila kitu kwenye maisha. Kwenye wateja wanapima ubora kwenye namna mbili. Tunapima ubora kwa namna mbili. Namna ya kwanza, je, bidhaa yako tuliyonunua ina uwezo wa kudumu kwa muda gani? Haiwezekani mimi nanunua simu leo ndani ya miezi 6 haifanyi kazi. Haiwezekani mimi nanunua gari leo ndani ya mwaka mmoja tena naanza kutengeneza. Sisi tumeelewana? Kwa kitu cha kwanza wanalinganisha ubora, na wateja tunapima ubora kwa kuangalia tangu nimenunua bidhaa au nimepata huduma, ni muda gani ambayo nitautumia mpaka kuanza kutengeneza au kununua kitu kingine. Time. Sio leo nanunua kitu kesho kishaanza kuniharibikia. Muda gani ambao umetumika. Lakini kitu cha pili ambacho tunatumia kupima ubora ni kinafanya kazi kama ulivyokuwa unaniambia. Umeniambia simu hii inapiga picha vizuri. Je, inapiga picha vizuri kama ulivyoniambia? Kinaweza kaa ni imara, kitadumu muda mrefu ndio. Lakini je, katika kudumu muda mrefu pia kinafanya kazi vizuri? Hiyo nguo haichuji? Hiyo nguo haichaniki kirahisi? Kwa je, hicho kitu kinafanya kazi vizuri kama ulivyoniambia, kama ilivyokusudiwa? Sisi tumeelewana eh? Hivyo ni vitu ambavyo watu wanatumia kupima ubora. Kwa hiyo wakigundua mpinzani wako anauza vitu bora kuliko wewe. Mtu ananunua flash leo, ndani ya miezi miwili ishamharibikia, haidumu kwa muda mrefu. Mtu ananunua flash leo, ulimwambia ni GB 32 lakini vinaingia vitu vya GB 16. Kwa hapo mtu anaona kabisa wewe uuzi vitu bora, akisha kulinganisha na watu wengine anaenda kununua sehemu nyingine. Kwa wateja pia wanalinganisha ubora. Kitu cha tatu ambacho wateja wanalinganisha ukiachia na nani ubora, watu wanalinganisha wingi au ujazo.
Mtu anaangalia hivi, huyu mafuta ya 200 anapimaje? Mafuta ya 500 anapimaje? Mbona mafuta ya 500 ya Mangi ni mengi kuliko huyu? Wanaenda kununua kwa Mangi. Wanalinganisha wingi, wanalinganisha ujazo. Wanaangalia huyu Mama Amina wali nyama anauza 2500. Mbona wali wake nyama mdogo sana ukilinganisha na naniu Nancy. Nancy mbona wali nyama wake unakuwa ni mwingi? Sisi tumeona, lakini bei ni ile ile. Watu wanalinganisha wingi, ujazo. Kwa hiyo unaweza kaangalia kama na wewe unapima chakula kingi, watu hawashibi wakija kwenye mgahawa wako. Huwezi ukatoboa. Watu wanataka kushiba bwana. Na wakati mwingine hata watu hawaangalii sana chakula kitamu wala nini, wanaangalia je, nitashiba? Hasa wale watu wa kipato cha chini. Sisi tumeelewana, eh? Lakini kitu kingine ambacho wanakilinganisha ambacho ni kitu muhimu sana, wateja wanalinganisha huduma kwa wateja, customer care. Je, wewe unawajali? Unawathamini wanapofika dukani kwako? Wakigundua mpinzani wako anawajali zaidi na kuwathamini, wanaacha kununua kwako. Wateja hawapendi kuonekana kudharauliwa. Hata na wewe pia hupendi kudharauliwa. Hawapendi kuonekana kama wao ni nothing au sio kitu. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwajali wateja, uwe na jitihada za makusudi kuwaonyesha wateja wazi wazi kwamba unawapenda, unawajali na unawathamini. Kwa hiyo wanalinganisha customer care yako, wanalinganisha huduma yako kwa wateja na huduma ya mpinzani wako na wapinzani na watu wauzaji wengine. Wakiona mtu fulani ana huduma nzuri zaidi kwa wateja, watanunua zaidi kwake. Huduma kwa wateja inaweza ikawa ni swala zima la kusimama pindi mteja anapoingia dukani, kuongea na mteja wako ukiwa na tabasamu. Mteja akileta malalamiko usiyakatae, usipaniki. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinahusika kwenye huduma kwa wateja. Kuna video ipo katika YouTube channel yangu hii inaelezea masuala mazima ya huduma kwa wateja. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini watu wengi wanapoteza wateja ni poor customer service, huduma mbaya kwa wateja. Kwa hiyo unatakiwa ujiboreshe katika hili eneo. Na kama wewe una wafanyakazi umeweka dukani ofisini kwako, waelekeze namna bora kuwajali wateja wako. Lakini kitu kingine ambacho wateja wanakilinganisha, wateja wanalinganisha kasi ya kupata bidhaa au huduma. Haiwezekani mimi nimeagiza chakula sasa, nimekaa mpaka njaa imeisha, yani bado chakula hakijaja. Watu wakiagiza mzigo wanaupata, unawaambia ndani ya siku 2 wataupata. Je, ni siku 2 kweli au inafika mpaka siku 3? Unaambia ndani ya masaa 24. Je, ni masaa 24 kweli au wanapata baada ya siku 2? Kwa kasi ya kupata bidhaa pia nayo wateja wanaithamini sana wanapofanya maamuzi ya kununua au wanapofanya maamuzi ya wawe loyal kwa muuzaji gani. Kwa hiyo na wewe unapaswa kuangalia, je, sisi ni watu ambao tunajali muda wa wateja? Kuna wateja wanajali muda kuliko wanavyojali bei. Yaani kuna mteja yuko lazima anunue kwako ambaye wewe unauza bei kubwa kama tu utajali muda wake. Kwa hiyo lazima ujue wewe kama unajali muda wa wateja wako au unakuwa ni chanzo cha kuwapotezea wateja wako muda. Kwa hiyo wateja wanalinganisha kasi ya kupata bidhaa. Lakini kitu cha mwisho, wateja wanalinganisha urahisi wa kupata bidhaa au huduma. Haiwezekani wateja wao wanapata bidhaa yako kama wanapata bure hivi. Yaani wanaipata kwa tabu, kwa kupanga foleni sana, kama wanaipata bure vile. Watu wanatakiwa wapate huduma yako kwa urahisi kwa sababu wanailipia, na mteja ni mfalme, hataki kupata tabu wanapopata au wanapoitafuta bidhaa au huduma yako. Kwa hiyo kitu kingine ambacho wateja wanakilinganisha kabla hawajafanya maamuzi ya kununua na kuwa royo kwa muuzaji fulani ni urahisi wa kupata bidhaa au urahisi wa kupata huduma. Hapa ndio wengine wanaamua kufanya delivery. Wengine wanafanya delivery ya kulipia, wengine wanaamua kufanya free delivery. Kwa mtu kununua kwa mtu fulani ni rahisi bwana, kwa sababu chakula anakuletea mpaka nyumbani kwako, unakula nyumbani kwako, huna haja ya kwenda kwenye mgahawa wake. Chakula anakuletea mpaka ofisini kwako bwana, na vitu kama hivyo hapo. Hiyo ilikuwa ni tabia ya kwanza. Leo nitakwambia tu tabia mbili tu za wateja. Tabia ya pili ya wateja ambayo ni ya muhimu sana wewe kuelewa. Wateja wana tabia ya kuomba punguzo. Hii ni tabia ya asilimia kubwa sana ya wateja. Karibu asilimia 80 mpaka 90 ya wateja wengi Tanzania wanaomba punguzo. Yaani bei utakomtajia hata kubali mpaka umpunguzie. Na usipompunguzia anaona kama umempiga. Usipompunguzia anaona kama humthamini, haumjali. Ataenda kumtafuta yule atakayemthamini na kumjali. Na mteja haijalishi unampunguzia kiasi gani. Unaweza kumwambia ili gauni ni 18,000, ukampunguzia 1000 tu, ikawa ina maana kubwa sana kwake. Hii ni kwa sababu aina kubwa ya wateja waliopo Tanzania na Afrika kwa ujumla ni wateja ambao wanaitwa cheap au discount customer. Wateja wanaofanya maamuzi ya kununua kwa kuangalia bei, urahisi wa bei, bei ndogo. Wanaofanya maamuzi ya kununua kwa kuangalia nani atanipunguzia, ambaye hawezi kumpunguzia hawezi kununua. Sisi tumeelewana hapo? Kwa hiyo wateja wana tabia ya kuomba punguzo, wateja wana tabia ya kulalamikia bei. Na mara nyingi wanaomba punguzo kwa sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, hawana pesa ya kutosha. Alikuja anunue gauni la 15,000, amekuta gauni la 18,000. Kwa lazima kuombe punguzo sababu pesa yake haitoshi. Japo mara nyingi hii sio sababu ya msingi zaidi. Lakini sababu ya pili ya kwa nini wateja wanaomba punguzo, kwa sababu wanajua hiyo sio bei yake. Yaani thamani ya bidhaa yako haiendani na bei uliyomtajia. Yaani umetaja bei kubwa kuliko thamani unayoiona kwenye bidhaa yako. Kwa lazima akwambie upunguze. Lakini sababu nyingine ni kwamba anajua bei halisi ya hicho kitu. Wewe unamwambia iPhone 12 milioni 2, akati anajua iPhone 12 ni milioni 1,700,000. Lazima akwambie punguza bei. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinawafanya watu waweze kuomba punguzo la bei. Na wateja hao nimekwambia, wateja wengi usipopunguzia bei hawanunui. Wewe unauza, labda nimetolea mfano iPhone 12 Kwa milioni 2 wakati wengine wanauza milioni 1 na 700,000. Kwa hiyo lazima akwambie upunguze, na usipopunguza ataenda kwa mwingine atakayempunguzia. Na wakati mwingine hili swala ni swala la kisaikolojia, inaweza kuwa swala hata la kupunguza. Kwa mfano, bidhaa inaweza ikawa wewe unauza milioni 1, lakini mteja unaweza kumwambia ni milioni 1 200,000, ili umpunguzie ile 200,000, mwisho wa siku wewe faida bado ibaki pale pale. Kwa hiyo inaweza nikawa ni swala la kisaikolojia haswa. Umeona eh? Japokuwa ni ukweli kuwa sio kila bidhaa unapaswa kupunguza bei. Kuna bidhaa huwezi kupunguza bei. Kwa mfano, wanaouza vitabu na vitu vya stationery huwa havipunguagi bei. Vitabu na vitu vya stationery havipunguagi bei. Kama ukija dukani kwetu pia huwezi kupunguziwa kitabu bei hata iweje. Lakini wanauza dawa, dawa za binadamu, ukienda pale huwezi kuomba kupunguziwa bei dawa za binadamu. Kwa kuna vitu, kuna aina bidhaa sio za kupunguzia watu bei. Kwa hiyo mteja akikuomba mpunguzie bidhaa bei, kwa tafuta lugha nzuri ya kumwambia ndio unaweza usimpunguzie bei. Lakini pia unaweza kumpunguzia bei mteja ambaye atanunua mzigo mkubwa, ambaye bwana, huwa sisi hatupunguzi bei. Lakini ukinunua vitabu kuanzia 5, 10 tutakupunguzia. Ukinunua dawa kuanzia 10, 20 tutakupunguzia. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo unaweza ukatafuta namna nzuri ya kumwambia mteja ambaye huwezi kumpunguzia ili usimpoteze, kwa sababu asilimia kubwa ya wateja usipopunguzia bei ataenda kutafuta kwa mtu ambaye atawapunguzia bei hata kama ni 500, 1000 au 10,000 ili aweze kuokoa pesa. Na mara nyingi bei yoyote utakaomtajia mteja anaona hiyo ni bei ambayo ni kubwa, ni bei ya kumpiga. Kwa hiyo ukimpunguzia ndo anaona ni bei halali. Leo nilikuwa nakwambia tabia kubwa mbili za wateja unazopaswa kuzielewa ili uweze kudumisha mahusiano yako na wateja, uweze kuuza zaidi, uweze kuwa na royal customer wengi zaidi. Unaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na wateja, biashara, kuongeza mauzo na faida kupitia kitabu changu hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kinaelezea mbinu za kukuza biashara na kuanzisha. Lakini unaweza kujifunza pia mengi kuhusu kitabu changu hiki cha Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha. Lakini pia na kitabu kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini zaidi unaweza ukajifunza kupitia YouTube channel yangu hii na hata mitandao mingine ya kijamii. Kupata vitabu vyangu unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0744 12 66 40. Mitandao mingi yote ya kijamii inapatikana kwa jina la Victor Mwambene, hasa TikTok ambako nimejiunga juzi juzi. Asante sana, hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu hii.